Bado tuko kwenye Mbeya Stand Up Comedy episode ya 5, na uzuri ni kwamba my favorite artist ameperform na ameperform moja kati ya ngoma ambayo mimi naikubali. Nikisema I'm sorry naona haitoshi. Hello. Was a performance ilikuwa fupi but dope.
Naam. Experience pia na mazingira yanapokuwa unaona mazingira yanataka nini.
Okay.
Yeah.
New husband in town. Mumeo ameperform, umeona kitu gani ambacho umekipenda pale kwenye performance yake?
Kila kitu. Kwanza si unajua sauti yake. Akiingia tu pale kila mtu anajua kuna mwamba yupo hapo.
Ndicho kilichokupelekaga kumbe. Sauti. Anaitwa Zax4Real R&B Soldier. Amefanya bonge moja performance. Kama nilivyosema ilikuwa ni fupi lakini performance fani vitamu. Umeniimbisha sana pale nyuma. Sema ukuja kunisalimia. Nox umeenda kumsalimia. Nimekuona ulienda kumsalimia Nox, mimi ukaniacha.
Sema nimewasalimia mashabiki wote.
Sasa mimi sio shabiki, mimi familia.
Wewe ni familia alafu yani wewe ni shabiki familia yani wewe uko kote. So nilikuwa natamani nifike zile engo ila naona performance yangu inaniruhusu kwamba hebu pita hapa, pita hapa, kaa.
I was just kidding.
Najua.
Eh bana, nimekaa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Wamzi. Wamzi unamfahamu eh? Nikamwambia Wamzi, ndoa ya Zax na mkewe haiongopi. Kijana amenawili ile ile. Si ni nini?
Karidhika.
Na nini?
Sijui.
Mapishi, mapenzi.
Kila
Unamsaidia kuandika ngoma sasa hivi hana stress. Unaweza kukuta wewe ni mwandishi afu tulikuwa tujui.
Hamna. Karidhika tu.
Okay? Furaha yake.
Stress, yani yale hakuna.
Hakuna.
Sina mambo mengi.
Una mambo mengi, umetulia, umepoa. Bwana mimi simpi hongera Zax, nakupa hongera wewe. Unajua ndoa mwanamke ndo ambaye anaifanya na kaa poa. Anaibeba, umeelewa eh? So big shout out to you, hongera sana. Nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe.
Shukrani. Shukrani na nakuombea.
Amen inshallah. Hii ni show yako ngapi kwenda na mkeo tangu ufunge ndoa?
I think hakuna show ambayo amefeli yani kuwa na mimi. Kila napo tangu nimekuwa na yeye hakuna show yangu. Alafu sasa sio tangu nimekuwa na yeye, ni tangu hata kabla sijawa na yeye.
Okay.
Kwa maana ya kwamba alikuwa bado anahudhuria katika events zangu, alikuwa anaamini yeye.
Alikuwa anakutunza sana nakumbuka. Si hata leo amekuja?
I say, of course, maana yake imedhihirika pale. Sasa unatoa namna ya kwamba ni mume wake, lakini anashabikia yani kile ambacho mimi nafanya.
Alright. Tuna Temptation cover. Yaani hapa tunapiga 2 in 1. Kwenye Temptation cover ile wewe ulipenda nini mpaka ukairudia ngoma yenyewe ya kitambo and stuff like that? Sema inaenda.
Naam. Temptation kwangu ilikuwa ni moja ya favorite song kutoka kwa P Square. Na mi wale guys ni katika ma role model wangu Afrika wale ni moja wapo. So nimefuatilia nikagundua hii appreciation yangu lazima niirudishe kwa mtindo huu. Yeah.
Experience ilikuwaje? Maana kile ni kizungu unajua. Kwa huku kwetu kimekuja na meli, ndege, sio na vitu kama hivyo. But umepita nacho, babu umeslang. Chukua muda gani kuclaim yale maneno?
Alafu mimi si msanii.
Ah, sema hivyo.
Mimi ni msanii nje ya hivyo huwezi kuamini ambacho naweza kukueleza. Sijai kuishika huo wimbo.
Eh?
Yaani hata siku hiyo na record nimechukua lyrics tu kwamba nakumbuka melodies tu kwamba zilikuwa napita hivi napita hivi. Kwa ambacho kilikuwa kinaniongoza ni melodies. Maneno nikawa nasoma tu kwenye lyrics, ah, kumbe ndo haya bana alichokuwa nakimaanisha. So kupitia zile melodies kulikuwa hakuna haja ya kuyumba au kukwama kwa sababu melodies ninazo, lakini issue ilikuwa ni maneno, nilikuwa sijayashika.
Kwenye usiku wa Mbeya Stand Up Comedy episode ya 5 napiga story na best couple, couple ambao naitizama. Nimesema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wao. Asanteni for your time, Vanessa.
Barikiwa.
Mimi bado mdogo unajua.
Najua.
Huyu anasema mkubwa upi? Mimi bado mdogo. Unajua kama umekubali kwa hiyo.
Naam.
Haina noma. Nashukuru kwa time yenu na tuanze tukaendelee kuenjoy.
Baraka ziendelee.
Amen.
Amin.